Alafu watu wanakuwa na makablasha ofisini mwao. Samia Legal Aid imeshaona huyu ndio mwenye haki. Wanaelekezwa mkuu wa wilaya au mkurugenzi kasimamia huyu apewe haki yake. Alafu huyo mkurugenzi au mkuu wa wilaya anajizungusha, nitakula sahani moja nao. Tunataka heshima ya Samia Legal Aid iwekwe mahala ambapo Watanzania wakisikia wanasema naam, hili ndio kimbilio letu. Naam, hili ndio tumaini letu. Hatutaki wanasikilizwa wananchi. Baada ya hapo viongozi wetu wanaondoka, wanaamini mambo yametatuliwa, yameisha. Alafu kumbe kuna njemba zinaendelea kuzunguka zunguka tu kama ambavyo zimekuwa zinawazungusha wananchi. Jambo la sita ambalo nimelisema, Mheshimiwa Waziri, timu yako iwe huru. Wanakopita huko watusaidie pia kuwabaini watendaji wa serikali wanaosababisha migogoro. Hatutaki kuwa na watendaji ambao wao ndio chanzo cha migogoro. Haya malalamiko mengi, kama tungefanya kazi yetu vizuri, kuanzia serikali ya mtaa, ya kata, tarafa, wilaya mpaka mkoa, tusingekuwa na idadi ya wananchi wengi hivi wanaolalamika kero kila kunapokucha. Haya ni matokeo ya watendaji wavivu, wazembe, wala rushwa, wanawafanya wananchi wanatembea usiku na mchana, mioyo yao ikibubujika machozi ya huzuni kwa kutokutimiza wajibu wao. Nimemwomba mkurugenzi wetu ahakikishe ya kwamba kila anakokwenda wasikilize kwa jicho la pili. Wakiona wananchi hawa wanasema, unamwona huyu huyu mwanasheria wa wilaya, huyu ndio mgogoro. Wakisema unamwona huyu afisa ardhi ndio tatizo. Wakisema huyu mtendaji wa mtaa ndio aliyeshiriki. Hayo majina tunayataka, tusafishe uchafu wote huo ili tuwe na watendaji waaminifu na watiifu wanaowafanya wananchi wanatembea kifua mbele kwa sababu wanawatendea haki kwenye ofisi zao. Kwa hiyo nimeyasema haya kwa maana moja tu, tunataka Arusha yenye haki, Arusha yenye watu wenye furaha, Arusha yenye watu wenye mapenzi ya dhati na serikali yao, Arusha ya watu wanaotembea kifua mbele kwa sababu Daktari Samia yuko Magogoni akiwatumikia wao. Tulimuomba Mheshimiwa Rais akakubali, akatoa fedha, lakini mkataba ulichelewa kiasi kwamba mkandarasi muda ukawa umepita. Nilipokuja nikaongea na mwanasheria wetu mkuu na watu wa mamlaka ya viwanja vya ndege, ndugu yangu Abduli ambao ni DG, akamfuata Dodoma. Mwanasheria huyu Hamza kwa upendo wake mkubwa ametukwamlia mkataba wetu. Sasa mkandarasi anaanza kazi ili na sisi ndege za Arusha zitue usiku na mchana. Hebu makofi mengi sana kwa mwanasheria mkuu wetu. Lakini pia mfahamu ya kwamba waziri wetu wa TAMISEMI Mheshimiwa Mchengerwa alifanya ziara mwaka jana. Alipofanya ziara katika mkoa wetu, tulimuomba barabara. Na barabara zile tulivyomuomba tulihitaji mkono wa mwanasheria. Dodoma nilipokuwa kwenye bunge, baada ya mkurugenzi kuniambia mkataba wetu umekwama, mheshimiwa, tunaomba utusaidie. Nikamwambia umekwama wapi? Akasema tunahitaji mkono wa mwanasheria mkuu. Nikamtafuta Hamza, kama mwanasheria mkuu nisaidie, wananchi wa ESO wamesubiri sana barabara yao, ina urefu karibia wa kilomita 1.8. Sasa ukienda pale ESO Longdong kilomita 1.8 imeahidiwa miaka nenda rudi na haijengwi. Nikamwambia kakaangu nisaidie, wananchi wanahitaji lami. Kaniambia nitumie hizo nyaraka, nikamtumia. Kesho yake anasema, Makonda mdogo wangu, nimeshamaliza jambo lako, nenda kajenge barabara kwa ajili ya wananchi. Lakini pia mnafahamu hapa Arusha tumekuwa na mambo ya stendi na soko vinaimbwa kila siku. Kila siku wimbo wa stendi soko imekuwa kama chorus. Inajengwa stendi, inajengwa, inajengwa, akiimba huyu mwingine anaitikia. Wakati mwingine hakuna hata vyombo vya kupigwa, Lakini kuna mtu anaanza pambio, stendi inajengwa na soko linajengwa. Hakuna stendi iliyojengwa wala soko lililojengwa. Tukakimbizana tena, mwanasheria mkuu nisaidie, watu wana mkwamo. Hivi tunavyoongea leo, kwa taarifa tulizonazo ya kwamba tayari tenda imetangazwa ya kujenga soko la kisasa la Kilombero, soko la kisasa kwa Mlomboo, stendi yetu ya mkoa wa Arusha na ujenzi unaotengenezwa katika eneo la garden la Mtosemi. Ninawashukuru sana waziri wetu wa TAMISEMI. Tunamshukuru sana kaka yangu Hamza mwanasheria mkuu, na niwapongeze sana watendaji wa jiji la Arusha na mstahiki meya. Baada ya utaratibu huu sasa hamtatudai tena stendi. Tunataka stendi ijengwe, wananchi wa mkoa wa Arusha watembee kifua mbele, angalau tufanane na majiji duniani. Hapa stendi, Mheshimiwa Waziri, ni moja ya siasa kubwa sana, na chama changu kiliahidi, Chama cha Mapinduzi, lakini kwa sababu kuna baadhi ya watu wanapenda migogoro, yaani kuna wale watu wenye roho ya kuunganisha watu, lakini kuna watu wana roho ya faraka tu. Kila hata akikaa hapo utafikia ameumwa na amebeba kunguni ndani yake, anaanza kujikunguta mpaka wote mtanyanyuka kwenye viti mnatoka. Yaani hawezi kukaa mahala bila kuwa na amani, ni migogoro tu. Sasa migogoro hii tumesema Arusha umefika mwisho wake. Tunasema mwaka huu migogoro, tunaagana na migogoro yote. Tunataka jambo hili tu, maendeleo. Tunataka kauli ya maendeleo kuanzia asubuhi, mchana, jioni. Na hatupendi viongozi wanaolialia. Ukiwa kiongozi unalialia kaa honi, ukigusa tu kidogo pi. Tunataka viongozi wanaotafuta majibu ya changamoto za watu wao. Daktari Samia ameshatupa nyenzo zote. Hatupaswi kuwa miongoni mwa kugombana, kulumbana. Tunataka maendeleo. Wana Arusha wanachotaka ni maendeleo. Wana Arusha wanataka kuiona Arusha yao imebadilika. Sio kila mara tunajadili stendi haina mwisho. Hey. Tunang'ang'ana, soko halijengwi. Hata kile ukiuliza wanavutana, mara eneo hili lilikuwa ndio lijengwe stendi, sasa eneo hili halifai. Nimekaa juzi na rasi Dodoma na watendaji wote wa jiji, nikabaini kumbe tena pale jiji wana milioni 500 zilishawahi kutolewa na Daktari Samia tangu 2021. Alafu ziko kwenye akaunti tu. Na hizo hela zimetolewa kwa ajili ya kujenga soko maalumu la wamachinga. Na wauliza watendaji, kwa nini hamjengi? Anasema kila tukikaa na wale wamachinga tunakubaliana, kesho yanakuja mambo mengine yamebadilika. Kwa hiyo wanalumbana tu. Huyu akisema pajengwe hapa, mwingine anasema hapa hapana. Kataeni, kajengeni. Yaani wanalumbana tu. Ukikaa na mtu aliyebeba kunguni, hata kwenye kiti hautakaa. Kwa sababu wanavonyanyuka kujikunguta kunguni watoke, na wewe inabidi ukimbie. Sasa tumewaambia tunataka mtulie, tuwaletee maendeleo wananchi wa mkoa wa Arusha. Na huku tulikofikia ni pazuri. Sasa ole wenu nisikie chokochoko tena ya mtu anaenda kuingilia mchakato wa kumpata mkandarasi wa kujenga soko. Ole wenu nisikie kuna mtu anaenda kuingilia mchakato wa mkandarasi wa kujenga stendi. Ole wenu nisikie kuna mtu ameingilia mchakato wa mkandarasi wa kujenga garden katika Mto Semi. Huyo atakayeingilia nitakula naye sahani moja. Mheshimiwa Waziri, mimi nasema ni mara 10 nikawa mkuu wa mkoa wa siku hiyo, lakini kuna alama nimeiweka. Tunataka stendi ijengwe. Na mkurugenzi, mna siku ngapi za kukamilisha utaratibu? 14 kuanzia leo. Maana yake mwezi ujao unaisha tukiwa tumesha saini mkataba, si ndio? Sasa ole wenu muitikie tu. Stendi, stendi. Mheshimiwa, imeimbwa stendi hapa. Siku moja naongea na Waziri mmoja kwenye sekta nyeti ya ardhi anasema nishawahi kwenda mpaka kwenye ile eneo tukasema hapa ndio stendi jengwe. Baada ya muda wakatokea si watu kutokea wapi, wakaanza kubishana tena, mwisho wa siku wakasimamisha utaratibu. Sasa mwanasheria mkuu tunaye, waziri wetu wa sheria tunaye, waziri wetu Mchengerwa anataka stendi jengwe, serikali ya Daktari Samia anataka stendi fanye nini? Na asikwambie mtu eti tunajenga kwa sababu mwaka wa uchaguzi. Tunajenga kwa sababu tumewapata watu wenye akili na wenye nia njema na mkoa wa Arusha. Nadhani hapo mtakuwa mmenielewa. Meya, simamieni kikamilifu, na mimi sina shaka na wewe, madiwani pamoja na naibu meya, ndugu yangu, pambaneni, hakikisheni. Niliwaambia siku moja kwenye baraza, nyinyi madiwani, heshima yenu ni alama mlizozisimamia katika miaka mitano. Mheshimiwa Waziri, ukienda pale ofisini kwangu pembeni utakuta kuna jengo la utawala. Halmashauri ya jiji ile imejengwa mwaka 1959. 1959. Hapo hata wafanyakazi wa jiji hawatoshi. Wengine wamesambazwa. Unaweza ukaenda pale ukamwambia faili lako liko Njiro, mtumishi yuko Njiro. Kuna mtumishi mwingine si yuko Sakina, wamepanga panga tu. Wamesaini mkataba wa kujenga jengo la utawala mwaka 2019. Nimekuja mimi mwaka jana 2024 nimekuta wako kwenye msingi. Tangu 2010 na ngapi mpaka 2024 wako kwenye msingi. Hawana tatizo la hela, Samia ameshaleta hela. Tatizo lao nini? Mahusiano na migogoro. Eti wamevunja mkataba wa yule aliyejenga msingi, wanasema ule msingi sio imara. Wakaunda tume ya kuja kuukagua. Ile tume ikasema huu msingi ni bora na unakidhi vigezo. Wakasema sasa tutangaze, tutafute mkandarasi mwingine mpya. Hawamtaki tena yule aliyejenga msingi. Alafu walivyo wajanja, kila kazi wanatengeneza mkandarasi wao. Yaani kama ni kazi 5 za kujenga kukamilisha jengo kama lile, watatafuta mkandarasi wa kupaua, watatafuta mkandarasi wa kujenga nguzo, watatafuta mkandarasi wa kuweka nyaya, watatafuta mkandarasi wa kwa mfano kama yule wa msingi wameshamalizana naye anaondoka.